Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema hayati Balozi John Kijazi enzi za uhai wake alisisitiza sana kuufungua mkoa wa Tanga katika fursa mbalimbali za kiuchumi ili kuwakwamua wananchi pamoja na mikoa ya kaskazini kwa ujumla. Mwandishi wetu Betha Mwambela ametuandalia ripoti ifuatayo.
Safari ya mwisho ya aliyekuwa katibu mkuu kiongozi marehemu mhandisi Balozi John Kijazi ambaye mwili wake umewasili eneo la Kwamkole wilayani Korogwe mkoani Tanga tayari kwa mazishi yanayotarajia kufanyika kesho. Mara baada ya mwili kuwasili, ibada fupi ikafanyika.
Sikiliza sauti ya dua zangu.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amemzungumzia marehemu Kijazi namna alivyoshiriki mchango wa maendeleo kama mkazi wa Tanga.
Katibu mkuu kiongozi amekuwa kiongozi wa serikali kwa muda mrefu, kwa balozi, amekuwa mtendaji serikalini, amekuwa katibu mkuu na mpaka umauti amekuwa katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo ameacha alama kubwa katika mkoa wetu wa Tanga. Na miongoni mwa alama ni mmoja aliyokuwa anasisitiza sana kufungua mkoa wetu wa Tanga. Ameelekeza kwa mara nyingi sana, alikuwa ananipigia akiulizia juu ya ufufuaji wa bandari yetu na kuona namna ambavyo bandari itakapofunguka si tu itachochea maendeleo ya jiji la Tanga, lakini pia itachochea maendeleo ya mkoa wa Tanga kwa ujumla, lakini pia na mikoa ya kaskazini.
Nao majirani wa marehemu wakamzungumzia namna walivyoshirikiana naye enzi za uhai wake.
Yaani ni maumivu makali sana, tumeumia sana kwa sababu yeye ilikuwa ni bosi wangu, alafu yeye ilikuwa ni kama baba.
Ni mtu mzuri, tulikuwa tunashirikiana vizuri sana. Akifika hapa anatutembelea majirani, tunaongea naye vizuri tu, tuna share, tunakuwa na ushirikiano vizuri sana kwa kweli.
Mwili wa marehemu katibu mkuu kiongozi mhandisi Balozi John Kijazi unatarajia kuhifadhiwa katika makaburi ya parokia ya Manundu wilayani Korogwe. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Betha Mwambela, TBC, Korogwe, Tanga.